Classic. Ukujua kama tapata mwingine, ukujua moyo wangu si mashine, japo ulifanya makusudi, la sikuwaga na ubaya.
Mbona kama umeboeka? Nini shida?
Najisikia kama nimechoka, sijui ni njaa baby.
Sasa njaa sasa hivi saa 4 saa 5 njaa kijina hoga na njaa sasa hivi. Saa 3 si saa 4 toka.
Ndiyo, nyumbani bana, hata kama ni ukoko nakuwa nishakula bana.
Hebu acha hizo. Kwanza mimi nimeamka, maana ulikuwa kabla umelala mimi nimeamka kabla, lakini jamaa wangu sijamkuta au ulimsikia kipindi akitoka.
Mimi nimuone wapi bana shemeji bana? Sangeacha hata 100 tu hapo bana, mtu unajiongeza unaenda kutafuta hata nini unakula tu.
Vumilia atakuja. Hapa ni maisha ya mjini, mtu lazima utoke utafute huko. Huwezi kwamba sasa umekaa kaa si mjini, unaamka asubuhi unakula njaa inauma. Sasa labda kaenda kutafuta tumsubiria akirudi, tutajua kitakachoendelea, sawa?
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Sasa wewe upo?
Safi tu. Nipo.
Hem, njoo tuongee kwanza hapo pembeni. Na vipi?
Na. Safi.
Huku ulikuwa unaenda? Hmm? Unataka nikwambie kitu gani ujue nakupenda? Hmm?
Mamangu kanikataza, nyinyi waongo.
Sasa mauka,
Mimi naogopa.
sasa unaogopa kitu gani toka juzi na kutafuta na kupigia simu zangu pokee? Sasa unachoogopa kitu gani mama? Mbona unapenda kunichanganya akili yangu?
Shida mamangu kanikataza.
Sasa ujue mamako ukimhusisha kwenye masuala ya mapenzi, yeye mwenyewe alikuwa na mtu wake ndio maana umpatikana wewe. Eh? Jaribu basi kuwa mwelewa. Fikra na
Mimi kanikataza afu mimi nataka niwe dukani.
achana masuala ya dukani. Wewe fikra kabisa unatambua mimi nakupenda. Toka kila siku unakuwa unanizungusha maze mpande imeshuka. Naomba basi angalau hata nafasi moja leo mama. Hmm?
Naomba niachie kwanza, nimechelewa naenda dukani.
Hmm? Sikia. Sikia basi nikwambie. Hebu niangalie. Unanipenda? Hmm? Ambie basi hata leo nijue hata kitu kimoja kweli kama unanipenda. Sasa sikia sasa mtoto mzuri nikwambie kitu. Sasa twenzetu basi hata muda huu geto tunatumia dakika kadhaa tu mama. Eh?
Basi sawa, lakini tusichelewe kurudi.
Ya basi haina shida. Twenzetu ni huko hivi. Sasa nafasi mbona kama vile hujapenda vile.
Unajua mimi sijazoea.
Hmm?
Mimi sijazoea.
Hamna, ni hapo tu. Kifika kila kitu kitakuwa shwari mama.
Sitaki kurudi lakini.
Kwa hiyo kurudi lazima. Lakini basi hata mguu kidogo. Hmm? Cheka basi hata kidogo. Unajua? Ongeza na ndimu kadhaa kidogo. Niishi unatambua mama. Shika tupo hapo hivi tushafika.
Mbona kaa mbali?
Hamna. Hmm?
Ndo wapi?
Mbona kama unakaa kinyonge, changamka basi hata kidogo. Eh? Usiwe muoga, unakuwa mjanja mjanja hivi.
Sijazoea.
Hmm?
Sijazoea.
Ya twende ni hapo hivi. Mbona unakuwa kama vile yani unakuwa na wasiwasi fulani. Jisikie basi hata uhuru, amani. Ni hapo hivi. Hmm? Pita kwa huko. Majinuni wangu. Ushafika.
Sasa mimi kama atakuwa ndo yeye nini kaja. Atakuwa ndo yeye mwenyewe. Nini? Kama ni yeye, sio kafunga jua. Unajua maisha mengine ya watu mjini hapa. Ni yeye mama. Ni yeye. Kaa kaa kaa. Kaa kaa. Wewe vipi mwanangu?
Ah, vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Vipi mwanangu? Karibu.
Ah, safi.
Mwanangu vipi? Tangu umeondoka tangu asubuhi rafiki yangu.
Fresh vipi?
Kimya sana umetuacha ndani. Nini shida sasa? Mke wangu. Mke wangu mwenyewe njaa inauma hata hawezi kuongea nini? Hivi unajua maisha mjini yalivyo kwa magumu. Kama wewe ushanivuruga akili tangu asubuhi sisi tuko ndani mwanangu. Bora ungesema mimi nani ananielekeza maisha mjini? Ninaenda hapa tafuta chakula. Nini? Mimi sikuelewi mwanangu. Mimi mgeni wa nani hapa mjini? Wewe umeleta mjini, wewe ndio umenikaribisha nini kwani? Nini bana?
Kina nani?
Jiongeze mwanangu, unazingua.
Sasa jiongeze na nini? Unazingua nini?
Hebu njoo, njoo, njoo.
Sasa naenda wapi?
Wewe njoo kwanza.
Naenda wapi?
Wewe njoo. Wanaume tufai kuongea nje nje hivi, njoo tuongee.
Sasa nini?
Njoo.
Ah.
Wewe njoo. Unajua kuna vitu vingine mimi kiendekee.
Sasa nini sasa? Nini?
Unajua wewe una mambo ya ajabu.
Sasa unanitoa nje, unanitoa nje nini kwa nini?
Wewe njoo hapa. Wewe njoo. Unajua wewe ndugu yangu una matatizo ya akili. Hebu njoo hapa kwanza.
Sasa nini mwanangu nini?
Njoo.
Matatizo gani nimefanya nini?
Hivi mwanangu, hivi una akili kweli wewe? Eh? Hivi una akili mwanangu?
Akili gani sasa? Shida gani?
Sasa mambo gani ya kujiliza hapo? Wewe nimekuja na mtoto mzuri bala wachege hapo tu.
Ehe. Wewe unakuaje? Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia kuhusu issue wewe, kila siku nakwambia kuhusu issue wewe. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu mimi kila siku nagharamikia na kugharamikia, wewe unavaa, unapendeza, si mkali, lakini wewe ndio kila siku unanifanyia mambo ajabu ajabu. Sasa unanikashia tamaa sasa mimi kutafuta kila siku mtaani.
Naomba unisamehe. Amna, nisamehe.
Sasa mimi natafuta usaliti.
Naomba unipe msamaha wa mwisho.
Siwezi kusamehe mara mwisho, msamaha mara ngapi nakusamehe? Kila siku nakusamehe wewe, kila siku nakusamehe.
Ndio maana nikakuomba unisamehe, mara haitojirudia tena.
Ah, siwezi kukusamehe kwa sababu kila siku unanifanyia, kila siku unanifanyia.
Nisamehe kweli.
Yaani nikusamehe wakati kila siku unanifanyia.
Amna, naomba unisamehe.
Ah, sasa tena nafuata ni kuondoka tu nakupeleka nyumbani kwenu tukaendelea kijijini kwa huko.
Amna, usinipeleke.
Maana nataka mjini ni mambo yale yale tu.
Mimi naomba unisamehe.
Unaanza kujilizaliza kama vipi kijana?
Sasa si useme, si unielekeze vizuri kama mtu mzima.
Na kuelekezaje wewe na kuelekeza?
Sasa ndio unifinye unaanza kusukuma.
Kwani picha ulioni mwanangu?
Acha hizo, mimi na njaa mwanangu. Sasa acha kuongea.
Una mambo ya ajabu.
Hasa mwanangu wewe umekuja. Sasa leo nifinya finya sio nimefanya kwanza kosa gani ambayo nimefanya?
Unajilizaliza ni
Sasa wewe ndo mgeni wangu umenipokea. Wewe ndo mwenyeji, mimi nimekuja, mimi ni mgeni kwako. Unaweza kunitoa nje, sasa nitoa nje. Mke wangu ana njaa.
yaani umeshindwa hata kujiposition hata uchekeche kidogo wewe rafiki yangu unakuja. Mbona mimi kila siku nakuachia gepu na mke wako una enjoy. Haya, umekaa pale ti unajilizaliza mtoto wa kiume ti nasikia njaa, njaa, utakuja kuolewa mwanaume wewe. Acha mambo ya ajabu, kaza hapa ni mjini mzee. Kila siku nakuelekeza, mbona hutaki kunielewa babu? Yaani mimi unanikera sana ndugu yangu. Yaani kwa siku nitakupiga makofi wewe.
Acha bana, acha hizo mambo. Sasa mimi shida ya mkosa wangu nini?
Mambo yako ya ajabu ajabu.
Oa. Shida nini?
Oya, vipi babu?
Oa sana Bobi, mbona sio tulia ndani afu dakika za mwisho kwa makelele kibao.
Watu shavurugwa kwanza mwanangu wewe, watu shavurugwa hapo wenyewe watu waelewi.
Sikia, sikia. Mbona kama hivyo sasa? Angalieni time, sio kama hapa hivi. Hapa mazingira tumetulia tatu tumechefu dakika za mwisho makelele kibao, sio kweli.
Naomba unisamehe, nisamehe kweli.
Hapana, siwezi kukusamehe kwa sababu nakusamehe kila siku kile kile.
Mimi naomba tu nisamehe.
Mara ngapi nakupa msamaha? Mara ngapi?
Naomba tu nisamehe.
Ah, siwezi kukusamehe kwa sababu kila siku nafanya mambo yale yale tu.
Msamaha wa mwisho, haitojirudia tena.
Yaani kila siku hamna msamaha mwisho. Yaani leo ndio utaniambia kabisa kabisa.
Naomba kabisa, naomba unisamehe.
Hapana, siwezi kukusamehe, nakusamehe.
Kweli, naomba msamaha wa mwisho, jaribu kunipa nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho nilikupa nafasi ngapi mpaka leo?
Ndio maana nakuomba unisamehe, apite hayo.
Nimekupa nafasi nyingi lakini bado ufanya utekelezi. Kisa naomba msamaha utekelezi.
Naomba unisamehe kweli, sitorudia, sitorudia.
Hapana, siwezi kukusamehe, siwezi kufanya hicho kitu. Siwezi. Yaani ushanichanganya kichwa na amenivuruga akili yote. Yaani kitendo unachofanya kila siku vinazidi kuongezeka, kila siku Vile vile, yani siwezi kusamehe tena hatua ya mwisho. Yaani leo ndo tunamaliza kabisa.
Naomba unisamehe, tuyamalize tu hapa hapa, tuongee tumalize, yaishe.
Sasa sasa ngapi? Sasa unachanganya akili, unachanganya kijiweni, unachanganya wewe, kila kitu unachanganya nini sasa?
Ndio maana nasema naomba yaishe, tumalize hapa hapa, tuongee tuyamalize.
Wewe yanaishaje hapa? Hawezi kuishia hapa hapa, hawezi kuishia. Nini mara ya mwisho, yani hatua ya mwisho tunaenda kuzungumza. Ikishindikana ni kwenu moja kwa moja unaondoka. Sina njia nyingine ya kuongea.
Hamna, naomba unisamehe kweli.
Hapana, siwezi kuongea. Mimi sina hatua nyingine ya kuongea. Mimi na wewe kama sija utaniambia tutaishi hapa naishaje?
Nisamehe, nisamehe, yaishie hapa hapa, yaishie hapa, nisamehe,
Wewe ndio unafanya vitu utaniambia, yaani siwezi kusamehe. Yaani kitu kinafanya sasa hivi.
nisamehe, nisamehe kweli.
Hapana, siwezi kufanya. Yaani wewe utaondoka, yaani nakwambia.
Isha.
Yule mwanangu ni kichwa box. Yaani ndugu yangu lakini akili ya kufikiria anaga kabisa. Niko na maneno pale ndani ya mshindo hata kujisogeza anaanza kulialia njaa njaa.
Sikia sasa hapo maisha yako ujue nini? Sikia, yani hapa hivi kwani mtawala wake ni nani hapa hivi?
Kwani mwanangu hujui utaalamu wa nani toka kitambo tuko hapa?
Sasa sikia utawala hapa ni wani, kama mimi najua utawala wake ni nani. Kwa hiyo hapa nani yako huyo hapa mwenyewe?
Huyu ni ndugu yangu lakini boya boya, yani mimi sielewi.
Oh, mavitu yangu kwa mmewekaje? Mbona kama hivyo hapo dakika za mwisho tumetulia ndani afu kelele kibao. Shida nini?
Huyu mambo anazingua.
Oh, asikieni.
Hivi zipigo gani mwanangu watu naishi hivi?
Maisha ya kibinadamu vipi umemwelekeza?
Na. Wewe na. Ndani. Oa, sikia basi wewe. Wewe na. Sikia basi.
Aha.
Nisikilize basi. Sasa unavyoondoka hivyo kwa hasira mama, nisikilize basi.
Niache.
Eh? Nisikilize basi mama. Eh? Usinifanyie hivyo.
Cha kwanza umenidanganya.
Sasa nimekudanganya kitu gani? Wale sijui ni wezi, yani sielewi hata wametokea wapi yani.
Wewe anaingiaje chumbani kwako?
Eh? Sijui mama wangu, wewe ni nani?
Au pale sio kwako?
Pale ni kwangu, kila kitu ni kwangu. Sema yule jamaa yule, yani sijui hata ametokea wapi, sijui nikuelezeje. Yani mimi mwenyewe siamini. Mimi naweza kuwa nikakuchukua kule nikakuta nanili watu wengine wapi.
Kama huwajui kwa nini wamekuja hadi wamepanda kitandani?
Basi nisikilize.
Wamekaa kaa tu.
Na naomba ujaribu kunielewa. Mimi sijui wale watu wamfikafikaje kule ndani, sijui yani sielewi mama wangu, naomba unisaidie kwa hili.
Sasa kama waelewi wamekuja kufanya chumbani kwako, wamekuja kukaa na kitandani.
Achana na hiyo mama wangu. Wewe tambua ni muda gani mimi nimpoteza kuhusu tu penzi langu mimi na wewe. Eh?
Wewe si umeamua kunidanganya, niache mimi niende kule.
Sasa nimekudanganya kitu gani? Sijui nikwambie kitu gani unielewe. Sikia basi.
Nishakwambia niache, mimi nachelewa nyumbani.
Please.
Niache.
Dee Classic. Ukujua kama tapata mwingine, ukujua moyo wangu si mashine, japo ulifanya makusudi, ila sikuwaga na ubaya. Nilikupenda mi kwa moyo wote, we unaya.